Yes, ladies and gentlemen, naitwa Hope Target TZ kutoka Manara TV. Bana, jana ilichezwa mechi ya kirafiki kati ya Young Africans pamoja na Kaizer Chiefs. Mechi hiyo ilimalizika baada ya ushindi wa goli moja kutoka kwa Musonda. Mechi ilikuwa kali sana, watu wengi wamezungumzia kwa namna yao. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanavitegemea ni kuona baadhi ya wachezaji wapya wa Yanga wakicheza. Sasa Haji Manara ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiweka macho yao vizuri kabisa kuangalia baadhi ya wachezaji wapya wa Yanga wakicheza. Sasa baada ya mechi hiyo Haji Manara amekuja na uchambuzi wa namna ambavyo ameona uwezo wa Jonas Mkude katika mechi ya jana. Bana, hapa amemwaga minyama tu, amempakulia minyama Jonas Mkude. Yes, hivi sasa nasoma ujumbe ambao Haji Manara ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram saa moja lililopita kuhusiana na ubora wa Jonas Mkude katika mechi ya jana. Yes, ungana nami Hope Target TZ mwanzo mpaka mwisho. Mmeshuhudia tulichokuwa tunakisema, mmemuona mwamba wa katikati, mmeshuhudia utawala wake kwenye eneo lake, mmemuona Jona halisi, Mluguru wa Kinondoni, kijana wa Hananasifu. Ni kocha gani Jonas akiwa katika ubora wake anaweza kuthubutu kumweka nje? Nani kawapata wapi hiyo moral authority ya kumpeleka katika mbao ndefu kiungo huyu mwenye uaucho na uskudu fulani hivi? Ngoja tusubiri timu ya taifa itajwe sasa, kama kocha jana kamuona. Baba, shikilia hapo hapo, usiachie. Hapo hapo, hapo hapo hadi kuku waone gere. Halafu kamalizia kwa kumention Jonas Mkude. Post hiyo ndani ya saa moja ina zaidi ya comments 300 na karibia watu wengi sana wanasifu uwezo wa Jonas Mkude katika mechi ya jana kati ya Young Africans pamoja na Kaizer Chiefs, ambapo Yanga waliondoka na ushindi wa bao moja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Wewe kwa upande wako unaona vipi? Jonas Mkude alichezaje? Hebu dondosha comment yako hapo kwenye hii video chini hapo, then mpitie nyie kwa nyie kwamba comments nyingi zinasema kwamba Jonas alitisha au labda Haji Manara anampendelea kwa sababu ni rafiki yake wa muda mrefu sana. Yes, naitwa Hope Target TZ kutoka Manara TV.